Tusalimie tu na tutafurahia. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu tupungiane mkono. Haleluya.
Amen.
Nawapenda katika jina la Yesu. Naitwa Pastor Zablon Olukaka Kwanyi, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na pia chairman wa kanisa hili. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Nilikuwa tumesema wazee tutapatana, lakini si leo wazee wameenda wapi? Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kama kwamba uko above 18, naomba tu na wewe ni mwanaume ubaki baada ya ibada. Bwana asifiwe. Amen. Sababu wazee naona kama walitoroka, sio wameenda wapi? Niseme ya kwamba Wednesday tunakutana mahali hapa before ya kwamba watu na waandaa watu before wakutane na mtumishi wa Mungu, nabii wetu. Na pia kuna wale ya kwamba new believers niliwaambia kwamba ni vyema tunakutana hapa ya kwamba kuna tunasemezana kidogo, na wale pia wanataka kubatizwa. Last Wednesday kuna watu wawili tu niliongelesha, sijui wengine walikuwa wapi, because hatutakuweka kwa maji kama wewe hujaelewa kwamba mambo ya baptism. Bwana asifiwe. Hiyo hatuwezi fanya hiyo. Haleluya.
Amen.
Kama sikuone katika hiyo mikutano, sababu kuna wale tuliongea na hao na ukaweza kwamba kuelewa mambo kiasi, mambo na baptism. Kuna mtu ya kwamba aliniambia kwamba yeye alipatizwa akiwa mtoto. Sasa kijana yangu kama huyu nikimpatiza atajua kwamba alipatizwa? Hebu waambie haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ukimpatiza hawezi jua kwamba maana ya ubatizo. Ndio maana yake tunapatiza mtu mzima. Okay, mimi ni mmoja nilipatizwa nikiwa, kaa chini kijana, nikiwa na about 14 years. Bwana asifiwe. But sikukuwa nimeokoka. Haleluya. Nilipatizwa lakini sikuwa nimeokoka. Bwana asifiwe. Nikawekwa ndani ya maji. Wakati niliokoka ilibidi tena nipatizwe. Haleluya. So please, wacheni tusemezane kidogo, niwafundishe jambo ili ya kwamba unapokuweka kwa maji uelewe kwamba ubatizo nini. Au ndiye tupatizi tu mtu sababu umeokoka wenu wa kanisa la PPHC. Hatufanyi hiyo. Kama tutapatiza mtu mmoja, wacha tupatize mtu mmoja anaelewa baptism ni kusema nini na akuwe amejuana na Yesu. Bwana asifiwe. So isifike siku ya kupatizo ndio nione majina imejaa hapa, nitasema hii majina siyajui.
Hallelujah.
Kwanza nikuone kwa darasa yangu. Kama sikuoni, please no baptism kwa wewe. Bwana asifiwe. Kuja kwa darasa tusemezane kwanza, uelewe baptism ni kusema nini. Kuwekwa ndani ya immersion, na maanisha sio ile kumwagiliwa kamaji hapa. Wengine walimwagiliwa kamaji hapa, wengine wakaombewa kwa bendera wanasema alipatizwa. Nani alikudanganya hiyo ni ubatizo? Ulidanganywa na nani hiyo ni ubatizo? Tunamaanisha immersion, kuwekwa ndani ya maji, kukufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. So please, kama uattend darasa hiyo, hatukupatizi. Mungu awabariki sana.
Mpigieni pastor wetu Zablon makofi. Hayo makofi si ya mchungaji hata kidogo. Asanteni.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is good all the time.
All the time. God is good.
Kwa majina Askofu Sandrine, nawapenda sana. Mungu awabariki.
Pigieni Bishop Sandrine makofi.
Stephen Omondi, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mbarikiwe sana.
Pigieni apostle wetu makofi. Na kuna mtu apigi makofi, si ati sikuoni na kuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa wakati huu